Haya bwana, kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba Faridi Musa ni kati ya wachezaji ambao hatima yake inabaki mikononi mwa kocha Nabi ambaye yupo mazoezini akifuatilia kwa ukaribu kiwango chake. Faridi Musa ni kati ya wachezaji ambao hatima yake inabaki mikononi mwa kocha Nabi ambaye yupo mazoezini akifuatilia kwa ukaribu kiwango chake. Bwana Faridi Musa miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa na kikosi cha Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili. Mazingira ya Faridi Musa kusajiliwa bwana, kidogo kulikuwa kuna story behind au kulikuwa kuna jambo ambalo lilimfanya yeye kukubali kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Issue ya Faridi Musa ilikuwa ni kwamba kuna klabu alikuwa tayari anafuatilia na alikuwa ameshakwisha kuweza kukubaliana. Kilichokuwa kimebakia ni kwenda kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ambayo iko nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kabla wakati haujafika ndo likatokea bwana janga la corona na mipaka ikawa imefungwa kwa baadhi ya mataifa au hizo nchi nyingine ambazo waliweza kuweza kuzuia wageni. Kwa hiyo Faridi Musa akaona no sweat, hawezi kukaa tu kwa siku zote akisubiria mpaka mipaka itakapofunguliwa. Akafanya uamuzi wa kuweza kusaini ndani ya Yanga. Pamoja na hayo, amekosa nafasi ya kudumu au amekuwa sio miongoni mwa wachezaji ambao wanapangwa katika kikosi hicho mara kwa mara. Karibu sana, hapa ni Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maana ni kwamba taarifa hizi na nyingine mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia kila siku, kila wakati, popote pale ambapo utakuwepo. By the way, mimi niko tayari kukumegea na kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Bwana, mambo tayari tumeshaanza kuona yanafanyika ndani ya kikosi cha Yanga mara baada ya kuweza kumsaini Shabani Juma kutokea kule klabu ya AS Vita. Kwa hiyo hii imethibitisha kwamba taarifa nyingi tetesi ambazo zinazungumzwa basi zina ukweli, na kwa mara nyingi tukizungumza hapa watu wanaona kama tunatafuta mbinu, ila ukweli ni kwamba tetesi zinavyozungumzwa kwa asilimia kubwa inaweza likatokea, lakini pia linaweza lisitokee. Sasa wakati tetesi hizi za usajili sasa hivi zikiwa zinaendelea, pia miongoni mwa jambo ambalo linazungumzwa ni kwamba kiungo mshambuliaji Faridi Musa anatemwa mwishoni mwa msimu huu na hatima ya nyota huyo amekabidhiwa kocha mkuu wa kikosi hicho ama kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia bwana Nasruddin Nabi. Faridi hivi karibuni aliweza kurejea kikosini baada ya kupona majeraha yake yaliyokuwa yakimsababisha akae nje ya uwanja kwa muda mrefu, ambapo alikosekana katika timu hiyo na kwenye michezo ambayo alikuwa anaicheza. Kiungo huyo tangu amerejea kikosini hapo amekosa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Nabi kinachoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kombe la FA. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Faridi ni kati ya wachezaji ambao bwana mikataba yao inatarajiwa kuweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Nimekupa scenario ya jinsi gani ambavyo Faridi Musa aliweza kusajiliwa na Yanga au kwa nini alikubali kuweza kusajiliwa na Yanga. Asingeweza kukaa bila timu kwa sababu ya mipango ambayo alikuwa akiifuatilia, ilikuwa confirmation yake ni mipaka kuweza kufunguliwa. Sasa ilipokuja janga la corona, mambo yakawa yamekuwa magumu na yeye akaona kwamba hii ndio kazi yake, kwa hiyo hawezi kukaa bure bure, ndio maana aliweza kusaini mkataba kuweza kuitumikia Yanga. Kwa mujibu wa mtoa taarifa, amesema kuwa Faridi alijiunga na timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja aliosaini katika msimu kutokana na malengo ya kutaka kwenda kucheza soka la kulipwa. Mtoa taarifa anasema hivi: Faridi ni kati ya wachezaji ambao hatima yake inabaki mikononi mwa kocha Nabi ambaye yupo mazoezini akifuatilia kwa ukaribu kiwango chake. Hatima yake rasmi itajulikana mwishoni mwa msimu huu ambapo kocha atakabidhi ripoti ya mapendekezo ya usajili katika msimu ujao. Faridi alijiunga na Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, na mnukuu, anasema hivyo, kama kocha akipendekeza abaki basi watamuongezea mkataba Mwingine. Ndivyo ambavyo mtoa taarifa ameweza kuweza kunukuliwa kuhusiana na taarifa zinazomhusu Bwana Farid Musa Maliki na mipango ya usajili katika kuelekea msimu ujao. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili ndani ya Yanga, Engineer Hersi Said, anasema kuwa jukumu lote la usajili lipo mikononi mwa kocha wetu ambaye ndiye anajua aina ya wachezaji anaowahitaji. Kocha ndiye ambaye anajua aina ya wachezaji ambao anawahitaji, na kama ambavyo nimekuambia tayari Yanga wameshaanza shughuli yao, wameshaanza kuonyesha makali yao kwenye usajili ambao tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha, na natajwa kwamba wameshakamilisha dili la kuweza kumsajili beki wa kushoto Bwana Shabani Juma aliyetokea katika klabu ya AS Vita. Na Engineer Hersi Said ameonekana video zake na picha akiwa mjini Kinshasa kule DR Congo. Hivyo deal done, shughuli imeshakwisha kuweza kumalizika. Kwa kilichobaki sasa ni mwendelezo, au sasa hivi kinachofanyika ni kuendelea kuangalia wengine, nyota wengine ambao wasajili. Na nikukumbushe kwamba Yanga kupitia kwa wadhamini wao kwa maana ya GSM pamoja na kamati ya ufundi na masuala ya usajili wameahidi kwamba kama ilivyo kawaida watafanya usajili wa viwango na wachezaji ambao watasajiliwa watakuwa ni wachezaji bora, kwa sababu wanasema hawataki kurudia makosa ambayo yameshawahi kuweza kutokea au makosa ambayo wameshakwisha kuweza kuyafanya. Hata msimu huu inaonekana mambo yamewagomea kwa baadhi ya wachezaji walioweza kuweza kuwasajili, hivyo hawarudii tena makosa na wanasajili wachezaji wenye hadhi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka bwana ya Jangwani. Wasawa kuweza kukupa big up ambao unatufuatilia kwenye taarifa zetu hapa mbalimbali. Big up sana kwa Mbaruku Abdul Kadir, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema tumezoea majivuno. Utopolo anasema amejisifa mengi kama ya Kalinyo, amna kitu hawatutishi. Haya bwana. Yaani bwana yeye haogopi, anasema Utopolo wana masifa mengi sana. Haya pia big up sana kwa Daudi Abdallah. Daudi Abdallah, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Abibu Bakari anasema ila Yanga ajibu sasa hivi, anasema aibu size yenu kabisa. Haya, anasema ajibu, nafikiri alitaka kuandika hivyo. Anasema ajibu size yenu kabisa. Nafasi unayo kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Hapa ni Voice Kitaa TV, mimi nikutakia wakati mwema.